Zamadamu.
Halina thamani pendo la fukara, utatoa nini hata uwe bora? Na wewa pendani kutaka idhara. Halina thamani, halina thamani pendo la mkiwa, ungapenda ifaeni ni kujiumbua. Halina thamani.
Zamadamu nipo jijini Tanga nikikuletea vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika jiji hili lenye historia kupendeza kabisa, historia kutukuka kabisa. Hapa nilipoketi nipo kwenye makumbusho ya urithi wetu. Makumbusho hii ndiyo hasa imebeba dhamana kubwa ya urithi wa kitamaduni, urithi wa malikale umeweza kuhifadhiwa katika makumbusho hii. Wiki iliyopita nilikutembeza walau kwa muhtasari kukuonesha makumbusho hii chimbuko lake hasa na nini kimehifadhiwa humo ndani. Niliweza kukuonesha urithi wa kitamaduni na baadhi ya picha mbalimbali zinazoelezea chimbuko la mwanadamu kuhusiana na utamaduni wa Mswahili. Leo nakuletea sehemu ya pili ya makumbusho hii ya urithi wetu, ambapo nitakuingiza ndani tena kwenda kukuonyesha majengo mashuhuri kabisa yanayopatikana katika jiji hili ambayo yamepigwa picha na zikahifadhiwa humu ili kuelezea kizazi baada ya kizazi. Mimi ni Zamadamu, ungana nami. Oh, ndugu,
Ndio bwana Zamadamu. Karibu sana.
habari? Asante sana bwana.
Karibu kwenye museum wetu wa Tanga.
Oh, nashukuru sana mtaalamu mhifadhi pia.
Mimi jina langu naitwa Joel Niganile, ni meneja wa makumbusho yetu hii ya Urithi Tanga na pia ni mhifadhi wa makumbusho yetu ya Urithi Tanga. Karibu sana.
Sawa. Asante sana bwana, naona makumbusho yenu nzuri na jengo la kupendeza kabisa la kuvutia.
Ndio.
Haya, nashukuru sana bwana.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana. Haya, mtazamaji, nimekaribishwa kwenda kukuonesha vitu mbalimbali katika makumbusho hii.
Jina langu naitwa Joel Niganile. Mimi ni mhifadhi katika museum hii ya Urithi Tanga Museum. Pia ni museum manager. Labda kabla sija kwenda mbali, nianzie na historia fupi ya mji wa Tanga. Tanga watu wanashindwa kuelewa. Kuna ambao wanasema Tanga labda ni Tanga la msiba, wako wengine mtu anasema labda Tanga ni kama kutangatanga. Lakini maana halisi ya mji wa Tanga maana yake ni shamba. Labda nizungumzie kwenye historia ya mapokeo ambayo niliwahi kuhadithiwa na babu. Kwenye karne ya 13 walikuja Wareno. Wareno walikuta watoto wanacheza katika kile kisiwa cha Toten Island, kisiwa cha Toten pale. Walivyokuta watoto wanacheza, wakauliza katika lugha ya Kiswahili rahisi tu, baba mama wapi? Wale watoto wakajibu katika lugha ya Kibondei, Waitan Tanga, ina maana wamekwenda shamba. Kwa hiyo Wareno wao walishindwa kujua kwamba Tanga ni jina la eneo, ni jina la shamba. Walijua Tanga ni jina la eneo. Kwa hiyo wakaandika katika lugha ya Kireno Vai para Tanga, ina maana wamekwenda Tanga. Kwa hiyo toka miaka hiyo Wareno wakaanza kutambulisha hii eneo ikiitwa kama Tanga, lakini neno shamba ndio maana halisi hasa na wala si kitu kingine. Tukiendelea na historia yetu ya majengo sasa.
Kabla hujafika kwenye majengo, labda nikibaki hapa kwenye historia jina Tanga, tunaona kwamba watu wanasema waja leo warudi leo. Pengine nini maana yake hasa? Huu msemo umekuwa maarufu sana, hata Tanga waenda leo warudi leo. Maana yake nini hasa, pengine ukiwaonyesha na jina Tanga?
Kifupi ni kwamba wakazi wa Tanga walikuwa ni wakarimu. Kwa hiyo kwa ule ukarimu, hata kama utakuwa umekaa miaka 10, 15, wao wanaona kama umekuja leo naondoka leo. Hiyo ndio maana yake halisi. Na kwa ule ukarimu wa watu wa Tanga, hata watu wa bara pia ilikuwa ni shida kuondoka. Mtu akija hapa kukata mkonge hawezi tena kuondoka. Yeye zaidi atakwambia Bara ni kuzuri, ukienda bara hurudi. Lakini ukimuuliza, samani nitawatania ndugu zangu Wasukuma, ukimtania Msukuma ukimwambia kwamba bwana Masanja, bara lini unakwenda, atakwambia kurudi bara majaliwa. Hiyo ndio hasa maana halisi ya Tanga waja leo warudi leo, ni shauri ya ukarimu wa watu wa Tanga.
Mtu anabobea akishafika hapa hatamani kurudi kwao,
Hatamani kurudi kwao, na hakitaka kuondoka basi watu wa Tanga watamwasa kwamba bwana wewe vipi bwana, umekuja leo unaondoka leo. Hiyo ndio maana halisi ya waja leo waondoka leo, hata kama amekaa miaka 20.
japo amekaa miaka 20.
Alafu kuna historia zingine watu wanasema kwamba Tanga sijui mji wa wachawi. Hiyo sio kweli, ni historia tu, ni historia tu. Chimbuko la mji wa kale liko kuanzia hapa tulipo Independence Avenue mpaka barabara ya kwanza, yani inapoanzia reli pale, kutoka reli kuja huku tuliko, hiyo ndio mji wa kale. Lakini mji mpya unaanzia kuanzia reli kwenda mpaka Mabawa, hizo zote barabara za namba, barabara ya kwanza mpaka barabara 20, hiyo ndio mji mpya. Lakini mji wa kale ni huu, na huu mji wa kale ni kwenye 1880 na kitu ndio umeanza, baada ya Wareno kuja kutambulisha nini, baadaye walikuja Waajemi, kwa sababu Wareno hapa kuna historia kwamba japokuwa kwenye vitabu vingine haionekani, lakini Wareno walikaa katika huu ukanda wa pwani karibu miaka 200. Baada hapo ndo wakaja wa Persian ambao ndio Waajemi. Baada ya Waajemi ndio wakaja sasa wakaingia wa Oman, ambao wa Oman ndio pamoja na sultani walikuja pamoja na sultani wa Zanzibar ambao walikuwa wakitawala hii maili kwa hapa Tanga ilikuwa ni maili 10 kutoka usawa wa bahari.
Tunaona Tanga katika historia ya visiwa, historia yake tunaona kwa ujumla kwamba Pangani ni zaidi ya miaka 2000 inachipuka pale. Tunaona magofu ya Tongoni karne ya 13 pale Washirazi walikaa. Labda unaelezeaje hilo kuhusiana na mji huu wa kale wa Tanga?
Tanga ilikuja baada ya miji ya Tongoni na Pangani, lakini Pangani na Tongoni ni miji ya kale zaidi, baadaye ndio ilikuja Tanga.
Haya, tuelezee sasa chimbuko la majengo haya kuwepo katika mji wa Tanga ambayo ni ya kihistoria.
Hapa sisi tuna picha za majengo mashuhuri mengi, lakini kwanza tukianzia na jengo la Old Tanga School ambayo ndio ilikuwa Tanga School halisi, tofauti na Tanga School iliyokuwepo sasa. Na hili lilijengwa yani ikiwa ni kama ni shule ya kwanza kabisa ya serikali. Kulikuwepo na shule zingine za mission, lakini serikali ya Mjerumani iliamua kutengeneza shule kwa ajili ya watu wote, wananchi wote ambao hata hawana dini. Bado tena tuna jengo ambalo lilikuwa ni Old Boma, ambayo ilikuwa ni boma la kwanza katika hii nani Tanganyika, boma la kwanza kujengwa. Alafu pia tuna hili jengo la ambalo tupo sasa hivi kama museum. Hili ilikuwa ni second boma, nalo lilitumika kama jengo la utawala, lilijengwa 1890. Bado tuna jengo la Katani, Katani Limited, lilitumika kwa ajili ya mazao ya katani pamoja na uendeshaji wa biashara ya katani na kilimo cha katani. Bado pia tuna jengo la Karimjee, hilo lilijengwa kwenye miaka ya 50. Kwa kiukweli tuna majengo mengi ambayo yana historia.
Zamadamu. Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikikujia kutoka jiji la kihistoria la Tanga linalokadiriwa kuwa na historia yenye kina kirefu kabisa. Tanga inahadithiwa. Usikose kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio ya kipindi hiki ni Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1, na nitaweza kukuonesha historia ya majengo ya kale na vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania.
Zamadamu.
Mtazamaji, majengo haya yanaonekana katika picha Labda nikuzungushe kidogo uweze kuona uhalisia majengo haya na chimbuko lake nini hasa. Hebu tupo kwenye jengo hili hapa sasa, linaonekana ni Cliff Block, hospitali ya kwanza nchini iliyojengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita wakati wa utawala wa kikoloni wa Wajerumani. Kwa sasa jengo halitumiki na ipo kwenye hali mbaya ya uharibifu. Hebu tuelezee kidogo jengo hili
Jengo hili ilikuwa ni hospitali ya kwanza wakati wa serikali ya Kijerumani, ya serikali. Alafu lilijengwa kwenye 1893. 1893, na lilitumika ikiwa kwa ajili ya wazungu, au ilikuwa ni European Hospital
kwa ajili ya wazungu kutibiwa hapo.
kwa ajili ya wazungu kutibiwa tu.
Oh, vizuri sana.
Ni kwa wakati huo kulikuwa na tabaka. Kuna tabaka, kuna hospitali za Wahindi, hospitali za Waafrika na hospitali za wazungu. Hili jengo kwa sasa hivi liko kwenye uharibifu. Tumejaribu kuomba pesa kwa ajili ya kulifanyia ukarabati lirudi kama lilivyo, na litatumika pia kama hospitali na malaria research, kwa ajili ya kufanyia research ya malaria, kwa sababu likishakarabatiwa, kwa sababu hapo mwanzo pia lilitumika kama research ya malaria.
Likisha karabatiwa. Tuna kijengo kidogo hapa kinaonyesha hospitali ya Tanga. Labda unaweza kukizungumzia kijengo hiki?
Kijengo hiki ndio hiyo hiyo Cliff Block wakati ilivyojengwa wakati wa Ujerumani, zama ikiwa mpya, na haikujulikana kama Cliff Block, ilijulikana kama Government Hospital
Zama zile ikiwa mpya kwa ajili ya wazungu peke yao.
kwa ajili ya wazungu peke yao. Lakini walivyokuja Waingereza wakati wakiingia kule katika kupigana kwenye vita 1914, ukiwa kwa baharini hii jengo unaiona kama iko kwenye cliff. Ndio maana Waingereza walivyokuja walitaka kubadilisha kila kitu, bala Government Hospital waliita Cliff Block. Hili ni jengo la Old Boma ambalo lilijengwa 1890 mwanzoni 1890, lakini lilipatikana na uharibifu mkubwa baada ya watu wakiwa wanatafuta vyuma chakavu. Walianza kuliharibu taratibu. Baada ya kuliharibu taratibu, tulijaribu kuliokoa lakini ilishindikana.
Kwa bado liko hivi mpaka sasa ama lishaharibika?
Mpaka sasa hivi liko kwenye uharibifu mkubwa. Nafikiri tukitoka hapa pia kama tutapata nafasi tunaweza kwenda kupitia kuliona. Ndani ya jengo hili kuna painting pia ambayo ilichorwa na mchoraji Mjerumani ambaye alikuwa ni famous kwa ajili ya kuchora wanyama. Huyo Mjerumani alikuwa akiitwa William Kunat, lakini mpaka sasa hivi ile picha imeshakuwa na uharibifu kabisa. Baadhi ya sehemu zinazoonekana ni chache, lakini ule ni mchoro wa kihistoria huko ndani ya jengo hili
Ila Old Boma.
Old Boma ya.
Mtazamaji, umeweza kuhadithiwa kwa kina kabisa. Maelezo yanasema kwamba boma la zamani lilivyokuwa mwaka wa 2008 kwenye hali nzuri, lilijengwa miaka 1890 na utawala wa Wajerumani. Boma hili mwaka 2008 lilikuwa linaonekana bado limesimama vizuri, lakini picha nyingine inasikitisha kabisa. Hii picha inaonyesha boma hili huenda likatoweka muda si mrefu, likafuta historia ya jiji la Tanga. Nasema boma lilivyokuwa mwaka 2009 baada ya kuibiwa mabati na madirisha. Sasa hivi limebomolewa, watu wameiba vitu, na vile vile kama ulivyoona boma hili sasa limeanza kuchakaa kabisa, hata kuta hizi zimebomolewa, paa limebomolewa, kwa kweli katika hali mbaya. Vile vile hivi sasa linaonyesha kwamba mwaka 2010 boma limeharibiwa kabisa. Jamani, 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 wahifadhi wa mambo ya kale vipi huko, mko wapi? Mkatusaidia kuonesha kuhifadhi malikale hii ambayo inapotea. Kama uliona jengo hili la kale kabisa, jengo hili ni jengo lililojengwa na Wajerumani katika zama zao za utawala wao haramu karne ya 19. Jengo hili limepigwa picha mbalimbali likiwa kipindi likiwa liko vizuri, halijabomoka hata kidogo, kipindi linaanza kubomoka bomoka, na hivi sasa jengo hili kama unavyoliona linatoweka. Historia hii mtazamaji inatoweka, nikikuonesha kwa kina kabisa kwamba jengo hili limepoteza uhalisia wake kutokana na kuto kukarabatiwa vilivyo.
Kama ulivyoliona jengo hili, na kuna ukiangalia kwamba lilishaporomoka, na muda si mrefu kutokana na mabadiliko ya tabia za nchi, jengo hili kama Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo imepewa dhamana ya kutunza vitu hivi vya malikale, kama haitachukua hatua za dhati kulihifadhi, basi historia hii itapotea na kizazi kitakuwa ni hasara ya vizazi vinavyokuja. Sisi walau kizazi hiki cha karne 21 tumeweza kulishuhudia hili jengo, lakini je, kizazi cha karne ya 25, 26 mpaka karne ya 50 mpaka karne ya 100, je, kitakuja kushuhudia jengo hili? Hilo ni swali naliachia Wizara ya Maliasili na Utalii iliyopewa dhamana kubwa ya kuhifadhi malikale hizi ambazo ni hazina ya nchi yetu ya Tanzania. Na serikali ya awamu hii ya tano, hapa kazi tu, kwa kweli itazame hili kwamba malikale hizi zikipotea itakuwa ni hasara kubwa. Mimi ni Zamadamu, bado niko Tanga nikitalii na kukuletea vivutio mbalimbali, na nikiwa hasa nimezama katika kukuletea majengo ya kale yanayopatikana katika jiji hili la Tanga.
Halina thamani pendo la fukara, utatoa nini hata uwe bora? Na wewa pendani kutaka idhara. Halina thamani, halina thamani pendo la mkiwa. Ungapenda ifaeni ni kujiumbua. Halina thamani.
Pia mtazamaji, nikuoneshe tu kuna majengo mengine hapa, yako mengi. Kuna majengo kama hivi, baadhi ya majengo ya miaka 1950, mwaka 1960 kabla ya uhuru wa Tanganyika yalikuwa na baraza bila nguzo. Kweli baraza bila nguzo, ilipendeza jengo hilo la zamani mtazamaji. Na vile vile kuna jengo jingine sema majengo ya miaka 1940 hayakuwa na baraza. Jamani, hayakuwa na baraza kweli. Sinaona ile hapa jengo bado yako mengi, mengi sana, yako vizuri, na jingine linaonekana lilikuwa na baraza vile vile. Hili hapa buildings, nasema buildings of 1940s had no veranda. Inaonyesha vizuri kabisa majengo haya yako mengi. Bado ninaye mtaalamu wangu hapa anatusimulia historia ya majengo ya kale kutoka mji wa kale kabisa wa Tanga.
Bado ndugu mtazamaji, tunaendelea kutembeza katika makumbusho yetu. Sasa hapa kuna aina za varanda ambazo tumezionyesha pamoja na aina za nguzo. Hizi nguzo zilikuwa tofauti tofauti. Kuna nguzo za round, nyingine ni za kama bar. Kwa hiyo zilikuwa ziko tofauti tofauti. Tunakwenda hapa kwenye majengo. Tuna jengo hili la Karimjee ambalo lilitumika kama ilikuwa ni ofisi kwa ajili ya katani na chai. Alafu hapa tunakuja tuna jengo la Saiso ambao ni Katani Limited. Hili limejengwa kwenye miaka 1950. Alafu tunakuja Tanga Library. Hii Tanga Library imejengwa kwenye miaka ya 1950. Ni wakati ambapo wananchi wa Tanga waliamua kuchanga, walifanya michango, wakaungana na Karimjee, wakaitengeneza library ambayo ilijulikana kama King George Memorial Library. Lakini baada ya kupata uhuru tuliibadilisha tukaita Tanga Library. Lakini si kwamba King George alihusika katika kutengeneza ile library au kutoa mchango. Ile waliipa tu kama heshima, King George Memorial Library.
Mtazamaji, umepata maelezo mazuri kabisa. Unaweza kuona ujenzi wa zamani, nguzo hizi zilivyosimama vizuri kabisa. Nasema baraza, urithi mwingine wa aina ya pekee katika eneo la kihistoria la jiji la Tanga ni baraza kwenye majengo. Baraza hizi zinakuwa na kivuli na kuzuia mvua kwa wapita njia na majengo. Lakini kwa sasa hivi baraza nyingi zimezibwa. Hebu tazama mtazamaji, baraza za zamani, majengo yalivyojengwa kwa ufundi mkubwa kabisa, ni taaluma ya ujenzi mzuri kabisa. Hapa nimefurahishwa na jengo la ofisi. Jengo lilijengwa katika miaka 1950 na kampuni ya Karimjee.
Lilijengwa katika miaka 1950 na kampuni ya Karimjee Jivanjee Estates Limited. Kwa sasa linamilikiwa na kampuni ya Safi Medics. Ni jengo la zamani kabisa la lilopo katikati ya jiji la Tanga la Karimjee, moja ya majengo ya kihistoria. Na mtazamaji, baada ya kuonyesha hizi varanda zenye kuvutia, zenye nguzo za duara na nguzo za pembe nne, zote zikiwa zinaonyesha kama mpangilio mzuri kabisa wa ujenzi wa kale, lakini hakika zilijengwa kwa ustadi mkubwa. Kuna jengo linanifurahisha linaitwa Katani House. Nitakusimulia baadaye historia ya Katani ilianzia wapi. Hapa linasema Katani House jengo hili lilijengwa katika miaka 1950 na chama cha mauzo ya Mkonge Tasma. Kwa sasa linamilikiwa na kampuni ya Katan Limited hapa jijini Tanga. Jengo zuri kabisa la kikoloni, hakika linasadifu ukale wa pekee. Pia kuna jengo lingine linasema majengo tofauti ya kihistoria. Majengo tofauti ya kihistoria kabla ya miaka 1930. Moja ya baraza la juu ni la mbao na la pili ni baraza la juu lilijengwa na matumbawe na chokaa. Tazama jengo hili mwaka 1930, zamani kabisa, na linavutia na lina baraza nzuri kabisa. Vile vile kuna makumbusho hii, hapana, hii ni Tanga Library ama maktaba ya Tanga. Kila mkoa una maktaba yake, hata wilaya mwanzisheni maktaba muweze kuweka kumbukumbu. Maktaba hii ilijengwa kwenye miaka 1950 wakati wa utawala wa kikoloni wa Uingereza. Wananchi walichangia ujenzi wa jengo hili, nguvu za wananchi zilitumika katika kujenga makumbusho maktaba hii ambayo sasa inajulikana kwa jina la makumbusho maktaba ya Tanga. Jengo jingine ambalo limevutia mtazamaji ni jengo la Amboni. Oh, Amboni, Amboni, Amboni. Linasema jengo hili la Amboni lilijengwa takriban miaka 100. Miaka 100 siku nyingi sana, na sasa hivi na zaidi imepita miaka 100 iliyopita, na kampuni ya Amboni Limited kwa sasa bado linamilikiwa na kampuni ya Amboni. Tazama jamani, tuhifadhi majengo haya ili kizazi na kizazi kije kishuhudie historia ya majengo haya. Kumbuka tu ni kipindi cha Zamadamu, nikiwa ndani ya makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga, nikikusimulia hadithi ya majengo ya kale ambayo imepigwa picha na zikawekwa hapa kwa ajili ya kuelezea chimbuko la historia ya Tanga.
Sichoki kukuuliza, bado wewe wakata, wanambia ngoja kwanza, nami sikati tamaa. Sichoki kukuuliza, bado